Shafii Dauda mara baada ya mchezo wa Simba na Singida Black Stars kutamatika na wekundu wa Msimbazi wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, anazungumza tathmini ya dakika 90 kwake yeye ameziona vipi. Anasema ilipofeli Singida ndipo ilipofaulu Simba Sports Club. Singida haikuuliza maswali magumu Simba Sports Club. Black Stars ilikosa mipango kuanzia eneo la midfield kwenda eneo la mwisho. Nitakueleza kwa nini. Setup ya Singida leo ilikuwa ni katika shape ya 4-2-1-2-1. Eneo la chini Singida ilikuwa na mido wawili wakabaji, Habibu na Kamara. Juu yao alikuwepo mtaalam Josephat Bada. Then winga wawili kulia Shekei, kushoto Keyekeh, na juu kabisa yupo Rupia. Ilipofeli Singida ni wapi? Kwanza hawakuwa na uharaka wa maamuzi, spidi yao ilikuwa ni chini sana. Pia kulikuwa na gap kubwa sana kati ya Elvis Rupia na mido ama winga zinazompa support. Mara nyingi Rupia alikuwa akipewa mipira anajikuta peke yake dhidi ya wachezaji watatu wa Simba. Hii maana yake ni kwamba Singida walikuwa wanashambulia kwa namba ndogo ukikompea na idadi kubwa ya mabeki wanne wa Simba Sports Club na mido wawili Kagoma na Fabrice Ngoma waliokuwa na discipline ya kubaki kwenye maeneo yao kwa muda mwingi. Lakini pia hakukuwa na service ya kutosha kutoka kwa fullbacks. Mabeki Imoro na Andrew Kofi walifeli kwenye kusapoti mashambulizi. Haikuwa ajabu kuona mechi inamalizika fullbacks wa Singida wakiwa wamepiga cross tatu tu. Nidhamu ya Simba Sports Club, wakati muda mwingi Singida ilishambulia na wachezaji watatu huku Simba wakikaba na wachezaji wanne mpaka sita. Uwiano wa namba ulikuwa unaipa Simba faida. Jean Charles huwa utamsema kwa yote, ila yeye atakupa namba, goal and assist ndani ya kiwanja. Leo amefikisha assist ya 5 kwenye ligi kuu huku akiassisti 4 kati ya hizo zikitokana na set pieces, kwa maana assist 4 amepiga kwa njia ya set pieces. Metacha Boniface Mnata ni kipa, huwa ana option mbili, toka na ucheze mpira kwa uhakika 100% ama ubaki golini. Goli alilofungwa Metacha ni kukosa uhakika wa maamuzi yake. That was school boy mistake. Josephat Bada, hii ni mali. Jezi namba 60, mtu sana, mpe kwenye pressure yoyote, atatoka nao bila mapapara yoyote. Mtulivu wa akili, mwili na roho. Kwenye mechi ambayo vita ilikuwa eneo la kati, kwangu yeye ndiye alikuwa man of the match. Refa Lameck Lawi anahitajika kuwa mkomavu, ajifunze kumudu mchezo. Kuna maamuzi alikuwa anafanya ananyoosha yalionyesha uwezo wake mdogo wa kumudu pressure za wachezaji uwanjani. Singida Black Stars ni kama wale waasisi wa Congo DRC, hawana mpango wa kushika nchi, ila vurugu la mnyama anaondoka na pointi tatu muhimu, kitu ambacho kilibeba Simba Sports Club. Ndipo ilipoferi Singida Black Stars akafaulie Simba Sports Club kuvuna alama tatu muhimu. Akazungumza hayo mchambuzi wa soka Tanzania Shafii Dauda mara baada ya dakika 90 dume kwelikweli kutamatika katika dimba la CCM Liti mjini Singida. Mnyama akimaliza Christmas akiwa anaongoza ligi kuu ya NBC na akianza pia 2025 akiwa anaongoza ligi kuu ya NBC. Watasema wasemavyo, lakini ndivyo ilivyo. Dakika 90 zimemalizika. Wale waliokuwa na matumaini, waliomtuma Singida aende akamwangushe mnyama au akamsimamishe, amefeli kumsimamisha. Nenda mwenyewe ukapambane kadri unavyoweza ili uweze kumsimamisha mnyama katika kuwania mbio za ligi kuu ya NBC 2024-2025. Kumbuka katika misimu mitatu iliyopita mnyama alikuwa amekosa furaha kama hizi kwa kipindi kirefu. Haijawahi kumaliza mwaka akiwa anaongoza, lakini mwaka huu ameweza kujipambania na amejipata vile ambavyo yanaona. Kwa sasa yupo katika performance bora. Mara baada ya mchezo kutamatika, kocha ameamuru wachezaji wake kuwaza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ndicho ambacho kinachofuata kituo cha Simba Sports Club.